Mtazamaji, ni kwamba serikali na washikadau wa kilimo wameanzisha mipango itakayoweka miundo msingi bora kuongeza uzalishaji wa nyanya kaunti ya Kirinyaga ili kufanikisha ajenda ya lishe bora na utoshelevu wa chakula nchini.
Na kampuni ya Royal Seed imeshazindua aina mpya ya mbegu ya nyanya aina ya Royal 705 F1 yenye thamani ya juu ya uzalishaji wa nyanya katika eneo la Mwea.
Na mkurugenzi wa Wizara ya Kilimo kaunti ya Kirinyaga, Muriithi Mukungo, amesema kwamba Kirinyaga huzalisha tani 64,000 za nyanya ambapo wakulima hupata faida ya takriban shilingi bilioni 1.5 kila mwaka.
Icio niguo nine nematode. We ũtarenda kũhũthĩra ndawa.
Added advantage kubwa sana kwa hii nyanya, inachukua muda mfupi sana kwa shamba. Inachukua less than 75 days to mature, to start harvesting. Ile kitu ingine added advantage ya hii nyanya ni vile inapanga. Kupanga ni kusema yield yake iko juu. In comparison na zile zingine, hii una harvest for more than one month continuous, for more than 2 months. Ukistart ku harvest sasa, hii nimeanza kitu kama 2 weeks back, nita harvest another 2 months.
Bacterial wilt ni ugonjwa ambao ukipanda nyanya ambapo tu inatoa matunda, nyanya ile inakauka, ambapo utapata wakulima wengi wanaenda hasara kubwa sana kwa sababu ile mmea hutaweza kufika sokoni. So nyanya hii inaweza kustahimili wa ugonjwa. Na historia ya ukulima pande ya Kirinyaga ni kwamba kuna ugonjwa wa bacterial wilt katika hizi mchanga zao. So it's a big relief kwa wakulima wa Kirinyaga kwa sababu wamepata mbegu ambayo itaweza kustahimili ugonjwa ule.
Mimi ninaona hii nyanya hii ndiyo njia nzuri ya kurudia kulima juu hii mumea haina ugonjwa, hainanga ugonjwa. Kaa saa hii niko kwa shamba kwa rafiki yangu amelima hii nyanya 705 F1 na haina magonjwa.
We have had problems with many diseases. We have had problems with the heat because sometimes it can get quite hot in Kirinyaga. And so this variety, which is able to withstand some of those major diseases like bacterial wilt, verticillium wilt, and many other critical diseases in tomatoes, will be a plus for the farmers of Kirinyaga County. They will reduce their input in terms of chemicals which they apply on the tomatoes. And to a farmer, that means less money used, and that means also more money when he harvests.